Yaani hawa watu maarufu ndo changamoto. Uswahilini kwetu watu wapo wenye mibambatio, yani mimi naitaga maboga au misambwanda. Uswahilini kwetu wapo ila hawaonekani. Sijui umeelewa. Kwa hiyo hao wenzetu wasanii huko wakiona ndo wanaona kama umeona adhabu. Kumbe uswahilini wapo nao watoto wakali tu, hakuna hata haja ya kumuibia mwenzio. Sijui umeelewa. Wapo piskali unaambiwa. Ndio imejaa. Hakuna haja hata ya kumuibia mwenzio. Maana tena mwenzio anasononeka, da kanichukulia kabisa yule. Umeona? Ndio inauma jamani, eh? Oh, turudi nyuma. Huyo mkaka anayependa hayo maboga. Sijui umenielewa? Je, alikuwa na watu wangapi wenye maboga? Wenge. Basi naye atapita. Atamkumbuka hata huyo.
Na mambo vipi mwanafamilia wa channel yetu, kama kawaida kazi yetu kubwa ni kukusogezea yale ambayo yanajiri kwenye mitandao ya kijamii, na siku ya leo tupo na mama yetu bwana, tupo kwa ajili tu ya kupata yale ambayo tulikuwa tuyafahamu, lakini pia kuna baadhi ya watu wanatamani sana kuweza kufahamu ni nini ambacho kimejiri kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na mama yetu bwana. Mambo vipi?
Bwana, kwanza ukiniambia mama yako unanzeesha. Usiseme tupo na mama yetu, sema nipo na dada yetu. Unataka kunyima nini wewe naye mtangazaji? Niombe sorry basi.
I'm sorry. Kwa hiyo sio mama.
Mimi bado binti kabisa, bado naita. Au hali ya maisha tu huku Uswahilini. Uswahilini huku kuna heka za kila design, kwa hiyo tunakoma sura. Watoto wadogo tunakoma sura. Kwa hiyo usiniambie bwana, oh tupo na mama yetu, wewe samani wewe, mimi hata kwenye mama mdogo sipo, hata kwenye lishangazi sipo. Taratibu bwana.
Sasa shangazi ndio lile mama lenyewe.
Yani kwenye lishangazi sipo, kwenye limama sipo, yani nipo dada fulani hivi, yani mdada fulani hivi, yani nipo kwenye geji geji, yani naelewa, yani kwenye mama sipo, kwenye mdada sipo, yani nipo katikati.
Katikati.
Sasa wewe unaniambia au mama hayo wewe jamani, unataka mtu hata asiseme naomba namba hapo ya huyo mdada nimemuelewa. Sasa ushaanza kumtisha tupo na mama yetu. Jamani, hebu muoneni huyu bwana kitu gani?
Sawa, tujitambulishe kwanza kwa majina na
Usinifanyie. Mimi naitwa Mama Vintishi aka Sibi mume wa mtu, aka Sijarogwa, aka hivyo yani nyingi sana aka atachoka bure.
hujawahi kuiba mume wa mtu?
Niibe mume wa mtu ili iweje? Kwanza najiamini. Na ndio maana nakwambia sijarogwa. Maana ulorogwa wote anaiba wanaume za watu. Mimi mtu na nyota yangu jamani eh.
Kwa hiyo nyonyota hawaibi mume wa mtu.
Sasa kwanza cha kwanza unalingia nyota yako. Unajikubali, unapata wa kwako peke yako. Sorry kwanza kidogo hapo ya kwako peke yako, sio kweli, sio kwako peke yako. Ila napata yule ndoa yangu mwenyewe. Maana jamani kanisani hatuingii wawili. Tuna share tu. Lakini mama mjengo mmoja ambaye anifunga ndoa jamani. Sijui amenielewa, maana hata hawachelewi kunipopoa. Oh, hamna peke yako dada, jishikilie. Nimejishikilia kwa hapo, ila pete anavalishwa mmoja kanisani. Hawavalishwi wawili wala watatu. Mchepuko atabaki kwa mchepuko, mama mjengo atabaki kwa mama mjengo. Mama mjengo ni mmoja tu. Mwenye nyota yake mjini, mmiliki halali na pete. Sijui umeelewa. Nitaonyesha kidogo pete yangu.
Kwa hiyo ni mama mjengo au
Mimi mama mjengo ndo maana nasema mimi sijui sibi wanaume zatu, maana na ndoa yangu mjini. Sijui umenielewa. Mtoto wa kike yote ambaye anajiamini, yani mwenye ndoa bwana. Asikwambie mtu huyu anayekwambia kuwa single la nani kakwambia wewe? Single la ngoja mvua inyeshe alafu ndo utajua. Hiyo unapiga simu tuma na kutolea alafu mfukoni hauna mapeni. Alafu ndo utaimba kuwa single la nani kasema wewe? Ujue nyimbo hizo nini? Wanaimba msimu wa joto.
msimu wa joto?
Ndo kuwa single la so wanaogopa kulala wawili wawili jasho nyingi. Lakini sasa wakati wa baridi waimbe hizo nyimbo.
Lakini Januari wanasema wanaume washarudi kwao.
Nini?
Kipindi cha Januari kama sasa hivi wanasema wanaume washarudi kwao.
Yani sasa hivi michepuko ina tabu. Yaani wakitumia hela sana bukujelo 2000 wana tabu. Oya, kama wale wenzangu ndo mimi kitambaa cheupe, The Great huko wapi wapi. Hata kuna baa yetu mtaani hapa inaitwa Kivulini Pabu. Oya, nani unamchomoa sasa? Wewe mtu unamwambia kaka nunulie Pepsi kwanza, anakuangalia vizuri. Kwani vipi huyu dada eh? Mtu anapigia hesabu mpaka lile Pepsi ile 600, mtu anajua kabisa wewe hii unga nikiongezea 100 unga nusu. Na mke wangu nimekula nikupe ngundwe nini? Oya, jana alifuru minyosho yani.
Hali.
Umwezi na upenda baba mijengo tuna relax nao sizoni tunaangalia wote.
Naangalia tamthilia wote.
Halo, oya kuanzia ya saa 1 mpaka saa 4. Sijui mmenielewa kipengele hicho. Sasa je, ulifikiri waende wapi tena? Baba saa 2 huyo hapa kaingiza saini.
Kasharudi.
Na sio Januari tu, oya, mpaka watatu.
Watatu.
Hii mpela mpela, hela zote baba kapeleka watoto shule. Mna kazi tu tena, tafadhali nipigie nyingi maana michepuko mpaka nani salia wana. Kuna msimu na sisi mama mijengo tunavimba.
Kama kipindi hiki.
Hasa mnabwata. Yaani tunawapetipeti tunavyotaka. Maana wanakuwa tayari ndo hivyo. Sasa hasa mnaganda.
Kipindi cha Januari.
Oya, msimu mgumu, wana wakati mgumu michepuko. Wale wenzetu kina dada poa na hali ngumu msimu. Mbona kama nyanya tu, buku, jelo.
200.
Na unabwata, shauri yako kuna BASATA.
Okay, sawa. Hivi wale wanawake ambao wanapenda sana wanalingia kwamba saizi unajua tena vijana asilimia kubwa wanapenda wanawake ambao wana makalio makubwa makubwa hivi.
Mabambata au maboga.
Wanalinga sana siku hizi.
Ujue bwana, mwingine unaweza ukawa na mabambata au makalio makubwa lakini nyota nayo ikawa tatizo. Sijui umenielewa. Mwingine ana makalio yake lakini vile vile nyota ipo juu. Kwa hiyo hapo tofauti. Kwa hiyo kama mtu ana uzuri wake wa asili na ana tako lake ambalo sio la Kichina, mwache alinge. Kibaya tu kumsaliti mwenzio, hiyo ndo mbaya hiyo. Lakini kama unajiamini una uzuri wako, basi na wewe uliokuwa naye basi hivyo. Mwishi kwa kutulia jamani.
Kwa hiyo akimsaliti mwenzie
Hiyo ndo mbaya kutokana sasa ujue nini? Ila bwana ujue tuongelee hapo kidogo, ujue narudi, ujue kwenye usaliti, ujue muda mwingine wewe ndugu yangu ndo picha linaanza. Nishakuzoea tena wa kuungaunga unanipa 30,000. Ndio umekutana na mtu anafika dau 100,000, wewe nitaiacha laki. Kwa muda mwingine jamani, hata na huyo mdada muda mwingine tumponde kidogo tu, lakini naye kaangalia maslahi.
huwezi kuiacha.
Wewe mwenzangu vipi?
Nasikia wakishakuwa wanajua kwamba hali yao ni nzuri, lazima wawe na kiwango fulani.
Aha.
Yaani mtu hata yoyote atakayekuwa anakizi kile kiwango lazima aende huko.
Kwanza ujue yani amna mbaya kama watu wanajulikana ujue. Yaani hawa watu maarufu ndo changamoto. Uswahilini kwetu watu wapo wenye mibambatio, yani mimi naitaga maboga au misambwanda. Uswahilini kwetu wapo ila hawaonekani. Sijui umeelewa. Kwa hiyo hao wenzetu wasanii huko wakiona ndo wanaona kama umeona adhabu. Kumbe uswahilini wapo nao watu takali tu, hakuna hata haja ya kumuibia mwenzio. Sijui umeelewa. Wapo piskali unaambiwa. Haitaka ndo imejaa. Hakuna haja hata ya kumuibia mwenzio. Maana tena mwenzio nasononeka da kanichukulia kabisa yule. Umeona? Ndio inauma jamani, eh? Oh.
So nakwambia tafuta hela.
Sasa ndio hivyo, inategemeana na kazi yake. Sasa mbaya kama mtu yule anataka kulelewa, lakini kama mtu yupo kwenye kazi yake, huyo dada tu naye ndio hivyo. Kashindwa tamaa, alafu fikiria we dada ambaye unamchiti mtu wako ukafata hela. Na yule mtu ndo unajua kabisa tabia yake kubwa, yule kashazoea matako makubwa. Ina maana atamkutana na mtu mwenye mdude kuliko hata wewe, atakuacha. Utamkumbuka hata na yule bebi wako ambaye ulomwacha kisa pesa. Lakini yani tunapenda hela, lakini na tuangalie kidogo na ubinadamu. Ehe, tuangalie na ubinadamu kutokana na mtu alozoea. Je, haya turudi nyuma. Huyo mkaka anayependa hayo maboga. Sijui umenielewa? Je, alikuwa na watu wangapi wenye maboga? Wenge, basi naye atapita. Atamkumbuka hata huyo.
Okay. Unahisi kwa nini wanalingalinga sana? Wanaweza kumwacha mtu pasipokuwa na taarifa yoyote kwamba bwana tuachane, yani pa kashamia upande wa pili.
Sasa si nimekwambia mtu kafuata maslahi na wewe. Sasa akupe taarifa ili iweje? Kwani taarifa msiba hiyo? Hiyo unaachwa tu babu, mtu kafika dau. Utaona tu ile kidogo kama mtu kazoea kukutumia message kwa kutwa mara 20, mara anakutumia mara 3, anapunguza ile. Unajua hapo hiyo dalili tayari moja kuachwa. Yaani ukishaona mawasiliano hafifu hiyo dalili maana mpaka nachapia. Dalili ya hatari ya kuachwa.
Okay. Kwamba mambo yashakuwa
Kwa hiyo sasa wewe unasema oh tunaachana bila taarifa, wewe akupe taarifa vipi? Mna udugu mpaka akupe taarifa?
soma namba
Unaachwa tu ndugu, ndio maana nakwambiaje kakangu wewe pambana jiongeze. Usiwe na kazi moja ukategemea kazi moja. Sijui umenielewa? Pambana wewe na vitega uchumi huku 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 ukitaka kumiliki, lakini bro hamna mwanamke wa peke yako. Na vile vile yani hata ufanyeje viumbe kina sisi. Oh ya kwa tamaa ogopa sana. Yaani sisi ogopa sana. Tunajijua sisi mioyo yetu miteketeke kama ya kuku. Atadoko hapa ataenda kudokoa pale.
sehemu nyingine tena.
Ndio maana nakwambiaje, yani ukimpata mwanamke ambaye anakuheshimu na alotulia. Oya kwanza sasa hivi 10 kwa mmoja.
10 kwa mmoja.
Unamtafuta kwa tochi yani.
Au ni mambo mjengo tu ambao wanatulia.
Mimi naongelea hapa ambao wale wa kudanki danki, siongelei mama mijengo. Wasije mama mijengo akanipopoa, ah, mbona unatuponda jamani? Mimi naongelea wale chichi chichi vichenchede wale wanaetoka wanaruka tawili wanaingia tawili. Sijui umenielewa. Mama mijengo hatuna mambo hayo, tunalizika na ndoa zetu. Tena hakuna mtu anapitia misukosuko kama mama mijengo. Anapitia changamoto. Wafikiria, tuna mwezi mmoja tu wa kurelax na wanaume zetu. Lakini hiyo miezi inaokuja hiyo mpela mpela, vichwa vinauma sisi, ndio maana utasikia mama mijengo pressure. Moyo unashindwa kuvumilia. Mwisho tena sio pressure, tutanuke moyo tena tukatibiwe ndia. Haya, hela ndia kama hakuna, si ndio umekufa. Nani kasababisha? Baba mjengo. Mama mijengo miezi yetu ya kurelax mitatu. Januari, naongea kwanza hiyo maana hiyo mingine bwana hiyo wa kwanza, wa pili, wa tatu, huo ndo wa kurelax. Baba ukifika wa nne na hiyo mingine paswa kichwa.
Kwa kichwa. Habari inakuwa kubwa.
Hii habari nzito kaka, habari nzito, tunateseka jamani. Habari nzito tena habari bule. Tunateseka kabisa jamani. Watu nege na sisi huruma. Kitu gani? Ndio maana sasa hivi dawa sasa hivi. Kuna mume waeleweki logeni.
Mloge tena?
Ah, tunaloga. Jamani, waganga nao 120. Tunaloga sasa hivi. Sijui umenielewa mama mjengo popote ulipo. Hakuna mchepuko wa kusumbue nafsi. Sasa hivi tunaloga.
Kuna waganga 120 wote.
Mwanaume kicheche, waganga 100.